Sube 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 wathi Yesu agĩtũmũra kanua akĩrutana akĩra kĩrĩndĩ nĩ niĩ cubĩ wathi na cumbĩ ũgĩaga mũcamo nĩ ũteagwo. Leo ni Saturday, ai najinais hapa pole pole, najipigia mwili pole kama vile mimi naambiaga kila wakati, na niko mahali inaitwa Time Whisky Ong'ata Rongai rooftop huko bwana, restaurant ona vile imetulia, iko mzuri tena, iko na wifi hapa, ndio natulizaga tena, imecool mzuri sana. Alafu wajamaa, wacheni niwaambie kitu moja, msizoeange kukunywa kwa klabu moja. Mkikunywa kwa klabu moja mtapata madharau, management itawazoea nini. Unajua kunywa kwa, unajua ama kwa klabu yako jaribu hata mali ingine, unakuja kama hata unakuja hapa Time Whisky unakaa hapa kwanza, kuna kuago kumetulia zaidi sana. Na nyinyi watu ambaye mnauza mapombe kwa mabaa, muangalie hii wafanyikazi wenyu na mwalipe vizuri. Mnakuwa vibaya sana, kwa sababu unapata huyu mfanyikazi anatuomba pesa, inamaanisha wewe huwalipi vizuri. Kwa nini mnafanya namna hiyo? Pay them well, pay your workers very well. They ask us for some money sometimes, hata unahurumia mtu na hata anataka kukupiga, alafu ukimwambia hata kuletee nini, unataka hata ka glass unataka kuchange hivi, hataki kuleta kwa sababu hukumpatia tip. Nyinyi ambayo waajiri kwa maklabu mjaribu kuangalia, pay your workers at the ground, msiwawache wanateseka namna hiyo. Sisi sasa ndio tunaumia bila wanasemaga ati ndovu wakipigana nyasi ndio inateseka. Sasa sisi ndio nyasi ndio tunaumiaga tena sana. Hai na wewe na unakunywaga pombe unaenda kuvuruga boma yako wewe mzee, ati ununui chakula upatie. Wacha nikwambie tena pombe gai we, unaona pombe tamu sasa nikwambie, unaona sasa ukiwacha tu pesa nani kidogo tupatie mama kadogo, yani chakula iko kwa nyumba sasa hii uwache, alafu kuja upige kitu yako kama hii, hiyo nyumba inakuwaga na amani, hata mama hata shughulika na wewe. Kuja hivi uingie tu, kama unajisikia kukula sawa, kama umeshindwa kukula unaenda straight unalala tena, kesho utaamka vizuri. Unaona hiyo makosa ndio watu sisi wanaume, unaona hiyo ndio tunafanyaga na ni mbaya, msikuage namna hiyo. Unaona tuseme si uko na 2,000 yako, si unataka kwenda kunywa masoi mako, so fanya hivi, hata patia mama 1,000, si hii ingine enda ukajipigie nao mwili pole, badala kwenda yote unapeleka huko kwa masoi. Alafu nini mama anaka, unajua laana ya bibi yako ni mbaya sana, na ujue mama bibi yako kitu ile atakuo, na ujue sisi wanaume tujuangi mabaraka tunapataga ni kwa sababu ya mabibi zetu. Bibi machozi yake kitoka hivi ya kukasi, haki ya Mungu, akisema utaenda kwa mtahara utaenda hivyo hivyo, na akisema utabarikiwa, na ndio wanatuvumilia. Hao ndio kumbe Mungu amewawekaga juu tuko na madhambi mingi, hao ndio wanatuokoleaga. Sasa unaona huyu mtu muweke poa. Unaona hata ukiwa na utu tundito huku nje, lakini hii ndio maana yake unasikiaga kwa nini first lady, first lady, first lady ndio bibi yako. Ukipata tudo uona tu viatu nini ile time, tumia ushio kwaja, umpatie pesa kwanza yeye kabisa, make sure ako comfortable sahihi kushinda hata hizi zingine. Ndio sisi wanaume tunafanyaga ile biti ya usiku huku kando kando, na lakini tuangaliage pande hii ingine vizuri, hii boma yako ikae poa. Najua boma ndio wewe kai, kama una boma unajua kwa Kikuyu tunasemaga kiria reke ngwire kaundu tugaga atiriri, tugaga atia tadirikania Ngai kama undu ni marakithirire mutwe ĩno yakwa kiria tugaga atiriri kiria warutwo makiire ndũngĩhota kuona ufalme wa kiria guku no, we ndio nakwambia tuchunge maboma zetu sana. We ona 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 tena, unaona hii kitu kula ukule chakula kwanza vizuri, haikupelekagi baya. Si niliwaambia hata last time, niliwaambia pombe sio mbaya, mukunywi ndio mubaya. Eni munyui gwakoragwo mũru mũno tondũ nĩ kĩrĩa rĩu ũrathiĩ we ũrathiĩ ũkĩrutaga kĩndũ gĩaku barabara nĩ ciana cikĩonaga nawe mũthuri ena akili mũno mũnene nĩ ũru mũno kababa na ndagũkorwo ũgĩka guo Ngai we nĩ gũkũra rũĩ. Yani unajua mimi nikikupata, unajua ukikunywa pombe tena na adabu, hata utatembea kwa barabara na adabu, hautafanya mavitu hizo matabia baya baya. Sasa niko Rongai leo, sitaki hata kwenda Karen na sitaenda mahali leo, pia sitaenda Masai Lodge. Leo nimeamua nitashinda hapa home ground. Hii ni Time Whisky. Time Whisky iko wapi? Time Whisky ukikuja hapa Absa Bank Ong'ata Rongai, hiyo nyumba building kubwa hapo first floor nakuaga nimeweka gym, rooftop Hoteli ona vile iko. Sasa unaona gym yako iko hapo. Unajua ni vizuri tena unakaa karibu na kasi yako. Unakupiga hii alafu tena unajua unaangalia chini unaona kasi yako inaendelea mzuri juu mtu ni kasi yake kama hujui. Kama wewe unatorokaga kasi yako sauri yako itaharibika. Unasikia? Wacha ninyonye. Kuna tabia inaendelea hainifurahishi. Ni nini mbaya siku hizi watu wapatieni heshima, haki ya Mungu kama kitabu. Unajua mimi nimezaliwa ile miaka basi ilikuwa inashikwa hivi, ama ukiwa mzee akiingia kwa gari tunaamuka kwa kiti bila hata kuambiwa. Siku hizi sioni hiyo kitu. Kwani heshima ilienda wapi? Nafikiria ndio maana laana iko. Tafadhali. Simuona hata saizi watu wapati kazi, si unaona ni laana. Si unaona hata mashida ziko mingi, hakuna pesa. Ni unajua ni kama tunakosea Mungu. Guy, na ni kama hata hapa Rongai tunakosea Mungu zaidi sana eh? Sehemu zingine zinanyesha, ni Twala ilinyesha, Ngong ilinyesha, Rongai haikunyesha. We, hebu turudini haki ya Mungu. Tunasema tuombe Mungu sana, haki ya Mungu. Tuombeni. Hata tukae kama siku 3 tusikule watu wa Rongai. Tusikule. Unaona? Alafu siku hizi umegundua wanaume nyinyi vijana mtaki kazi. Kijana anafikisha miaka anamaliza high school, university, kazi hataki, anataka tu kuombaomba. Ni imagine anaomba paka kwa girlfriend na analala kwa girlfriend. Ni nini mbaya? Ni kama kuna kasaitani kanatembea. Haki ya Mungu tu. We, mapastors wa Rongai, jaribuni haki ya Mungu. Pray for this place. You just pray for this entire of Kajiado. Some things are not good here. Unaandika vijana kazi one week, 2 days anapotea hataki. Na analia kwa social media sana, kwa group. Anybody who can give me a job. But then nawapatia kazi hawataki, wanafanya siku 2 na wanakimbia. Na imagine tena pale unawapea chakula, unawalipa tena on time. Yani what is not happening to young men? Wanawake sasa ndio wanafanya kazi. Niliandikaga msichana cleaner, but alifanya kazi sana mwaka mzima. Compare with the opposite sex, vijana wanafanya kazi 2 days wanatoroka. Na si ati ni kazi nini nini, unawalipa tu poa. Ni nini baya? Laana gani hii? Nani analania nyinyi? Ama nyinyi vijana, kwani mnaendaga kwa nyumba ya baba? Na unajua sisi kikwetu sio mzuri kuingia kwa kitanda ya baba yako, room ya baba yako na mama yako. Wanasemaga unaweza kupata nini laana, no one kiria no corona kiria kana okay na kirumi. Usiendage huko kwa room ya baba yako. Ukishafikisha miaka ambayo umetairiwa, usijaribu kwenda kwa room ya baba yako. Unafikia kwenda huko hata nini na nini. Hiyo ndio tabia mnaona sasa saizi wanaume. Yaani wanaume siku hizi wanakaa kama wanawake wanasengenyana. Ni nini bana nyinyi wanaume? Ni nini siku hizi mnasenge wanawake hata siku hizi wasengenyani. Na wanawake wametengeneza machama, wako na mapesa sawa, wanakaa poa kwa nyumba. Wewe mwanaume unakaa chini na mwanaume mwenzako mnasengenyana ti unaona nani? Kameremewa. Yaani wewe gai, kwani nilitoka wapi? Hata wazazi wetu wako wanafanyanga namna hiyo. Hai, mimi siku hizi ninaona vitu zinageuka siku hizi, yani mimi nashindwa. Ama ni mimi naona mbaya. Yaani mimi naona vitu zinakuwa mbaya saa hizi. Wacha ninataka kuambia President William Ruto kakitu. William, hebu watu wamekuwa lazy. Ongeza tax mingi zaidi sana hii watu wateseke ndio wafanye kazi. Ule hataki kufanya kazi ajimange. Ongeza ikue zaidi kabisa. Unajua, wacha nikuambie, Ruto ni kama is a God sent person to us. Unajua anatuwekea ka target. Unaona sasa hii tukimbizane na the president anatuweka mahali tukae poa. Unaona ukitaka kugrow katika life, unaona sasa hii mahali uchumi iko ni either you work or you surrender and you die. Let's work. Tusichoke, fanya kazi, amuka. Amka saa 10, kimbizana na hii tax ulipe. Unaona kama saa hii tax iko kila mahali, kila mahali. Yes, you will grow hapa na hapa. Correct. Inakufanya unakuwa so busy every time and here. That is the spirit of success. That is the spirit of richness. Richness is not for the faint-hearted. You cannot grow richer if you cannot expand your brain, expand your brain thinking. You have to think, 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 and mostly think bigger, and you will grow bigger. We, mnaona saa hii maisha imekuwa ngumu, lakini tupambane tu. Pambane tu, it will be better. Unajua, can I tell you something?
For the gold to look, yani for the gold, wacha niongee Kisungu kwanza kidogo. Sikiza hii. Ah, wewe wacha hiyo kitu nafanya nisikize. For gold to be brighter, it has got to go through a fiery furnace. Yani moto ichome kabisa. Na kuambia moto ikichoma dhahabu, dhahabu inakuwaga. Na kuambia saa hizi uchumi na tuchoma ndio tutakuwa poa. Hamukuona hiyo ndio iko namna hiyo. Yani, but let's work. The Bible says whoever does not work should not eat. And let me tell you, if you don't eat, you will surely die. The world doesn't need you. The world does not need a lazy person. Work. You need somebody to challenge you. Unaona mimi kwa gym huko ninachokesaga wateja wangu wana losingi weight. Ona, ona, ona na 6 weeks. Kwa sababu akitoka hapa sitaki apumzike. Ona, shika hiyo, shika hiyo, push up hapa, mountain climber. Yani teswa sana, teswa. Tufurahie kukutesa. It is in the midst of a storm that we grow stronger. Believe me or not, or hate me or love me. Oh yeah. Nani alikuambia ati pombe ni mbaya? Unajua Yesu siku moja alienda kwa karamu fulani. Unajua tei watu wakalia maji, wai pombe hakuna, pombe imeisha. Yesu aliwaambia leteni hizo drums ziko na maji. Yesu aligeuza hiyo ikakuwa, ona, ikakuwa ka Gordon aka ka spirit. Watu walikunywa, moyo yao ilikuwa mzuri. But ona, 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 ona. Pombe ukitumia mingi inauma kama nyoka. Inaweza kakuuma no ufuthe nginya ukue. Gaka tiga kuthaka nayo. Ĩno yendaga ũkanyua rũnini no ningĩ reke ngwĩre mũthuri ũkarĩa ũkawĩkindĩra wega. Unakumbuka ile advertisement ilikuwa mũthuri wakwa endaga akenete mũno nĩ cabaci, ngũmũrugĩra cabaci nene ta matũ ma njogu ngamũiyũrĩra akarĩa agakindĩra. Yani this one needs you eat ũgakindĩra wega. Hii ukikula bila kunini utakufa. Ona, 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 ona. Tunakuwa na group ingine hapo ya Friends of Ugaliman. Na shidaga nikiwaambia hii nini, hata link nataka kutuma hapo saa hii. Bonyeza hiyo link hapo chini. Utaona Friends of Ugaliman kwa ile group tunataka kwenda hike ya Longonot camping for maybe 2 days. Nitakuwa na conference ambayo nitawaongelesha. Jaribuni mkuje kwa sababu unaona maisha sasa iko. Unajua kwa hiyo group wale wajaoa mtapata bibi. Iko wasichana warembo wapo wazuri. Wale wanaume ambao umetupa network nitawatengeneza tu back to factory settings, tutarudi poa. Nataka kuongelea wanaume siku hizi mnasengenyana kama wanawake. Haki muache. Yaani siku hizi wanaume nawapata mnakaa mahali mnasengenyana kama wanawake. Ngai nĩkĩ kĩũru mani? No ndĩrakwĩra kaũndũ kamwe ni ndũngĩnjuka. Rĩkĩ ngwĩrage ndĩmwethaga na ndithanaga njĩtagwo Saruthi Ndũng'ũ kana na kĩrĩa kĩnũmũri kĩrĩa na kĩrũgũrũ njĩtagwo Charles Odongo from Ugenya North. An Jaluo mũtegno na ndĩ Mũgĩkũyũ na no bado ndĩ Mũsamburu yarĩ Samburu na ndĩ Mũmathai. We nasungumuza Masai wewe kwenda kabisa sindwa. Wanaume siku hizi mnakaa kama wanawake hapa hapa kina modomo modomo. Niki kai we nikikupata tatoa rungu tachapa wewe kichwa paka natoa nundu ndio ashike adabu. Naona kama nakasirika, wacha hii kipindi.